Shalom, shalom, bien-aime, na wasalimu tena katika jina la Yesu. Niite tena Pastor Ben, naishi hapa Bujumbura. Mungu awabariki sana. Nataka leo tuzungumze neno fupi ambaye inasema juu ya mtazamo. Mtazamo. Nikisema mtazamo ni namna ya kuona, au acha nirahisishe kwa Kiswahili chetu cha hapa. Niseme hivi, nataka tuongee kitu ambacho kinaongelewa hivi: unachoona ndicho faida na hasara yako ya kesho. Yaani baraka yako ya kesho, hasara yako ya kesho, mafanikio yako ya kesho, maendeleo yako ya kesho, kujulikana yako ya kesho wala kutokujulikana yako ya kesho inaendana na jinsi unavyoona, inaendana na macho yako. Macho yako inaonaka nini? Na kile kitu ambacho unaona kina matokeo gani? Alafu nataka tuzungumuze kwa ajili ya kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu sura 13 mstari wake wa kwanza hadi wa tatu. Utaruka tena 18 hadi 33 yake. Bien-aimé, ukisoma vizuri Biblia inaongea juu ya Mungu gisi anamwambia Musa. Mungu anamwambia Musa, nataka niwapatie nchi ya Kanani, lakini kabla mujaenda watume watu 10 kwenye muji wa Kanani, wa Ai, waende wakapeleleze mji jinsi huko. Byenye bataona kule njo batakuya bambia gisi muji iko. So byenye mutaona njo bitabafanya, bitabasaidia gisi ya kujipanga juu muingie mwa ile mji. Manake hamwezi ingia mumuji na muyaona muji gisi iko. Acha nivuke mpaka niseme hivi, hakuna taifa inaweza kuatake taifa ingine kama hawakutuma wapelelezi waangalie mji na waone plan ya ile mji gisi iko, wajue mji wanaingilia wapi na wanatokea wapi. Ni kusema macho iko na kazi kubwa katika maisha ya mtu ya kiroho na kimwili. Nataka niongee niseme hivi, matokeo yako ya kesho wala matokeo yenye uko naishi saa hii inatokana na macho yako gisi taona. Sababu hata matokeo ya sasa yenye unaishi inatokana na gisi macho yako iliona jana. Nataka unielewe vizuri msikilizaji mwenzangu. Biblia inasema Musa akachagua watu 10 mukila kabila. Biblia inasema akaenda anachukua mtu moja moja, ili kwamba mwale watu 10 njo atume kule mumuji waende waangalie muji gisi iko. Sasa Biblia inaniambia hivi, wote 10 walienda wako na nia moja, walienda katika kupeleleza wako na nia moja. Lakini sikia, walipofika kwenye ile mji, Biblia inasema kitu cha kwanza wakaona mji yote napendeza. Kitu cha pili wakaona kweli ile mji inajaa asali na maziwa, kulingana na gisi Mungu aliambiaka babu wa Israeli ya kwamba atawapatia mji ambayo inajaa asali na maziwa. Wakaona. Kitu cha tatu, wakaona udongo ya pale inapendeza, wakaona mimea ya pale inapendeza, yani mji kwa mapambo inapendeza na kwa vitu vinapendeza. Sijui macho yako yanaonaka nini. Mabaya yote uko unafanya ni kutokana na macho yako, na mazuri yote uko unafanya inatokana na macho yako. Maproje zenye uko unafanya wala maproje zenye unashindwa kufanya inatokana na jinsi macho yako iko naona. Ni kusema fanya angalisho sana na macho yako, sababu macho iko na uwezo na iko na nguvu sana, na Mungu haende tofauti na jinsi macho yako inaona. Kinachopatia Mungu nguvu ya kukutendea mu maisha na kinachofanya Mungu asitende katika maisha yako inatokana na macho yako namna inavyoona vitu. Maana unapoona njoo naelewa, lakini kuna wengine wanaweza ona na hawataelewa. Sa Biblia inasema hawa watu walipoingia kwenye mji, Wakaona mji inapendeza, lakini tatizo walikuwa kwa nia moja. Walipofika wakagabulikana vikundi viwili, bakagabulikana vikundi viwili, umoja ikaisha. Sababu gani? Waliona tofauti, macho yao ikawaonesha tofauti, na macho ilipowaonesha tofauti hawakupatana tena. Biblia nasema wakaona watu wa ile mji ni wasujaa, ni wajea, ni watoto wa Anaki, wa Nefeli, njo wanajaa mwa ile mji. Biblia nasema walipoona wale watu, kikundi kimoja kikaogopa. Woga ya kuendelea mbele yenye uko nayo inatokana na macho yako gisi likuonesha. Woga ya kutokufanya biashara, unaogopa, unasema utahomba, inatokana na macho yako. Macho yako inaweza kukuonesha tofauti na gisi vitu viko. Macho yako njo ilituma unaoa mubaya, na macho yako njo ilituma unaoa vizuri. Macho yako njo ilituma unamaliza masomo, na macho yako njo ilituma usimalize masomo. Macho yako njo ilikutia nguvu ya kusafiri, na macho yako njo ilikuonesha kama safari haina maana. Macho yako njo ilikuonesha kama huyu mtumishi mimi nafaa kutumika naye, akakuharibishia kazi, ijapokuwa si mtu mzuri, lakini macho yako ilikuonesha kama ni mtu mzuri. Macho yanaweza kukuonesha mtu ni mwema, kumbe sio mwema. Na macho yanaweza kukuonesha mtu kama hafai, kumbe ule mtu ndio anafaa. Leo kuna makampuni watu wanaajiriwa wasiofaa, wanaacha watu wanaofaa, kampuni inashuka na haitaendelea. Leo watu wanaibiwa katika nyumba zao kwa sababu mlikaribisha watu ambao hawafai kwa ajili ya upendo mliokuwa nao, lakini macho yakakuonesha tofauti. Kuna mtu anaweza andikisha tabia, kumbe ni mtu mubaya. Kuna watu walipoteza hela zao kwa sababu macho yao ilionyesha kama watapata faida, na mpaka sasa kuna michezo kwenye mitandao ambao watu wako wanaachilia pesa zao sababu walisikia wengine walifaidika, lakini macho yao kaonesha kumbe na wewe utauza gari kupitia hiyo mchezo na pesa zote zikaenda. Tatizo sio wao, tatizo ni macho. Macho ambayo unabeba ni macho inaweza kuwa baraka kwako na ni macho inaweza kupeleka kwenye kifo haraka bila kujua. Thank you Jesus. Nataka nikuambie hivi, Biblia inasema walipoingia kwenye mji walikuwa umoja, gisi walikuwa 10 person, lakini walipoona watu wa pale wakagabulikana vikundi viwili. Watu 8 wakaogopa, lakini watu wawili ni Joshua na Kalebu. Na nataka nitakie mtumishi wa Mungu mmoja ambaye atakuwa na macho kama ya Joshua na Kalebu. Nataka nitakie wachuruzi ambao watakuwa na macho kama ya Joshua na Kalebu. Nataka nitakie wasafiri na watu ambao watakuwa na macho kama ya Joshua na Kalebu. Hata wengine macho yao haitaona faida, lakini macho yao ipenye na kuvuka mpaka ione faida iliyoko mbele. Maana mafanikio ya kesho inafatana na gisi macho ilipenya ikaangalia. Nataka niongee niseme, Biblia nasema wakatoka kule kwenye mji wakaleta habari kwa Musa. Nifate hapa sasa. Biblia nasema walipofika mbele ya Musa na taifa lote la Israeli wako pale, wanatamani wasikie kile ambacho wale watu 10 waliona kule. Biblia nasema nini? Wale watu 8 wakasema, haiwezekani. Musa, tumetoka kwenye mji. Mji iko nzuri, mji inapendeza. Ni kweli mji inajaa maziwa na asali. Ni kweli kabisa mji inapendeza, ni mji mzuri sana, lakini tatizo hatutaweza. Kwanza na matunda ambayo tulileta njoo haya. Mboleo iko nzuri sana, chakula iko nyingi, lakini watu wanaokaa pale kwa hiyo mji tuliwaona watoto wa Anaki ambao ni Wanefeli, ni wakubwa majito sana. Tulipoonana nao tulijiona kama mbele yao hatufai. Mashaka yako njoo umaskini yako, mashaka yako njoo Kushindwa yako, mashaka yako ndio yanakusababishia matatizo ambayo leo uko nayo. Biblia iko nasema katika kitabu cha Waroma, nenda na uwezo ulio nao, usifate sauti iliyoita. Wengi sana wanataka wasikie nini watu walisema. Ukitaka kusikia sana tofauti na gisi macho yako iko na kuonesha, yawezekana unaweza kufaidika, lakini sana sana utashindwa. Biblia inasema wakamwambia Musa, hatutaweza kwa sababu wale watu mbele yao tuliona hatufai, tulikuwa kama mapanzi, na vile tulijiona njogi sinaamini na wao waliona kama hatufai, tuko kama mapanzi. Sasa Biblia inaongea inasema ya kwamba wale watu wawili wakamwambia Musa, usiogope, wale watu si kitu. Kwanza sai tunajisikia tupande hata mlima, tupande mara, twende tupigane nao, kwa sababu Mungu tayari ameshawatia kwenye mikono yetu. Nataka macho yako ikuoneshe yale ambayo wengine hawakuweza. Macho yako ikuoneshe ya kwamba wewe utaweza. Pale ambapo macho ya wengine ilifikia kumpaka, we macho yako ipenye. Pale ambapo macho ilionyesha ya kwamba mimi sifai kuolewa na huyu, we macho yako ikuonesha kama mimi ndaolewa zaidi ya huyu. Pale ambapo macho yako ilikuonesha kama huduma yako haitaendelea, lakini macho yako siku ya leo kuonesha ya kwamba utaendelea tena, utakuwa zaidi ya wengine. Uende na uwezo uliokuwa nayo, usifate sauti inayoita. Biblia inasema ya kwamba wale watu wakapiga kelele wakasema ya kwamba hatutaweza, na Israeli ikakubaliana na wale watu. Mara mingi sana kama watu walishindwa fanya ambayo ingetakiwa wafanye, ni kwa sababu walisikiliza sana. Kwa ujumbe ambao unakuja, nitakuonesha tatizo ya sikio ni nini, masikio kazi yake ni nini. Lakini nataka nikuambie ya kwamba ukisoma kule chini, ukisoma maandiko yote matakatifu mpaka kule chini, Biblia inasema wakati walitaka kwenda kuingia katika mji wa Kanani, wale wote ambao waliona kwamba haifai na haiwezekane wao kuingia katika mji wa Kanani, wale ambao macho yao iliwaonesha ya kwamba hatutaweza, na kwa kweli wale wote hawakuingia Kanani, wote waliishia mjangwa. Lakini wale ambao macho yao iliwaonesha, Joshua na Kalebu, ya kwamba ile mji ni yetu na Mungu amesha kutupatia, na wale watu ambao wengine wanaona ya kwamba hatutawaweza, mbele yetu sie tuliona kama ni mikate ambayo Mungu amewafanya katika kuwa chai, ndani ya chai. Sasa wale njo waliingia. Nataka niongee unielewe vizuri. Kwa nini mimi naongea juu ya mtazamo wala kile kenye macho yako na kuonesha njo gisi utakuwa. Kitu cha kwanza, macho kuona njo nini? Kwa nini kenye naona njo baraka yako na njo laana yako? Kwa nini kenye naona njo nguvu yako na njo udhaifu yako? Kwa sababu macho njo siri ya maisha ya mtu. Unajua kuona ni fumbo ya kuangalia. She wote tunaweza angalia, lakini she wote hatuwezi ona. Kuna mtu anaweza angalia mbele, lakini mkuangalia mbele haone kinachofanyika. Lakini mwingine anaweza kuangalia na naona ni kitu gani kinafanyika. Ndio maana unaweza mwambia mtu uko naangalia nini, anakuambia hakuna. Na kuna mwingine unaweza mwambia uko naangalia nini, anasema haone ule mtu anaiba mwenzake pesa. Alipata siri ya kuona, macho yake liona vizuri, mbonye ya macho ilielewa, iligundua ndani yake muna revelation ya kupambanua na kuelewa. Sasa kuona ni nini? Kuona ni siri ya kuangalia. Kuona ni kuangalia, lakini mule mkuangalia unaona muko amo kitu fulani. Kuona ni roho ya kupambanua, ni roho ya kuelewa kiundani sana. Kuona ni nini? Kuona inatokana na mboni ya jicho, namna vile mboni yako inavyogundua kitu. Kuona ni nini? Ni roho ya kutambua kile ambacho wengine hawajatambua. Kuona, anaweza kusema kuona ni roho ya kuelewa tofauti na wengine jinsi walielewa. Mahali ambapo wengine wanaona kosa, we macho yako yanaona hakuna kosa, na mahali ambapo wengine wanaona hakuna kosa, we unaona kama kosa lipo. Hii ndiyo maana ya kuona. Na hapana dharau mtu katika maisha, kwa sababu haujue kesho atakuwa nini. Kuna mtu ambaye anaweza ona Sifai, sistahili, siko wa maana. Lakini nataka nikuambie, vile unavyoniona sifai, macho ya mwingine inaweza kuniona mimi nimefaa zaidi. Kile kenye unachukia njo kenye mwingine anaweza kupenda. Unaweza kuniona kwamba sistahili, lakini jicho ya mwingine kiniangalia inaona ya kwamba hakuna watu wawili, ninastahili zaidi ya wengine. Sasa nataka niseme hivi, kuona ni kujiongeza kiwango, ni kupanda level tofauti na mahali ambapo wengine wako. Acha niongee niseme hivi, unaweza ona mwingine hakusomaka na unasema hafai kuwa mume wangu, hafai kuwa mke wangu. Unajua kuna wanawake wengi na wanaume wengi ambao leo wanajuta maisha yao kwa sababu macho yao iliwaonesha mabaya. Unaweza kuwa na mwenzi wako ndani ya ndoa, unaona hafai, hakustahili kuwa mume wako, hakustahili kuwa mke wako, na unaamua kumwacha, unamkatala. Katika kumkatala, kumbe unatengana na furaha yako ya kesho, unatengana na raha yako ya kesho, unaachana na mtu wa maana mwenye angekufikisha kwenye hujawahi kufika. Sasa nataka nikwambie kitu, nataka nikwambie kitu. Kuna mtu ambaye anaweza kuja mbele yako anakupenda, na ukimwangalia kwa mtazamo unaona hakufai. Mafanikio ya mtu haiendane na mtazamo wake. Mafanikio ya mtu ni kugundua siri iliyo ndani mwake. Mtu anaweza kuwa maskini lakini kesho anakuwa tajiri. Ni kusema Mungu hajaumba tajiri na hajaumba maskini, lakini umasikini ya mtu na utajiri ya mtu iko kwenye kichwa chake. Mtu njo ye peke anaweza taka kesho akuwe mtu wa maana, na mtu ye peke kwenye kichwa chake njo anaweza tuma kesho anadharauliwa. Nataka niongee niseme ya kwamba probleme haiko kuzaliwa uko masikini, probleme ni kukufa uko masikini. Wakati ulizaliwa intervale yako ulifanya nini ili kwamba historia ya maisha yako ibadilike? Probleme haiko kuzaliwa kuwa illettré, probleme ni kukufa uko illettré. Probleme haiko kuzaliwa na unakosa kuolewa wala kuoa. Probleme ni kukuja ufe bila kuoa wala kuolewa. Probleme haiko kuzaliwa mumanyumba za kupanga, lakini probleme ni kukuvya kufikia unakufa bado ungali kwenye nyumba za kupanga. Lakini nataka nikwambie kwamba aliyekosewa leo, kesho njo mwenye anapataka. Nimalize niseme hivi, jitahidi sana macho yako ikuoneshe kesho utakuwa mtu gani. Macho yako ikakuonesha utakuwa mtu gani kesho, utapata nguvu ya kupiganisha ili kwamba maisha yako ibadilike. Bien-aimé, hata sisi ambao tunakuhubiri kwa neno hili, maisha yetu ilikuwa mabaya, lakini Mungu alituibia siri, macho yetu ikaona kesho, na si tukatamani tuwe kesho gisi leo tulivyo, na vile tunataka tena kesho ikuwe ni matokeo ya gisi tutaangalia leo. Macho yako kuoneshe kama wewe ni tajiri kesho, macho yako kuoneshe kama wewe ni daktari mkubwa kesho.